La miradi ya BOOST ambayo waheshimiwa madiwani wameishukuru serikali kwa umoja wao. Miradi hii fedha zimeingia, tunachotakiwa sisi tukimbizane na muda ili miradi ile ikamilike kama dhamira ya Mheshimiwa Rais ilivyo. Kwa hiyo naomba tuharakishe ili shughuli zile zianze, lakini katika ubora ambao unaotakiwa, ikiambatana na thamani ya
Tulipata milioni 50 kutoka serikali kuu na milioni 10 kutoka kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Na mwisho mwenyekiti, kamati yako madiwani ilitembelea zahanati ile kwa milioni 60 tumeweza kufanya mambo makubwa sana. Mpaka taarifa yako tunaleta mezani ilikuwa tayari tumeshatumia shilingi milioni 46,875,560, na jengo lile linapendeza sana la zahanati. Thamani ya fedha na matumizi yaliyofanyika inaonekana. Magomeni inapendeza sana. Tunawakaribisha watu wengine waendelee kujifunza kwenye kata ya Magomeni namna ambavyo fedha za serikali zinapotumiwa na kusimamiwa vizuri. Tunafanya vizuri kama timu ya Yanga inavyofanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, nishukuru tena serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea shilingi zaidi ya shilingi milioni 600 kwenye kata ya Magomeni. Tumepata shilingi milioni 513 na laki 2 kwenye shule ya msingi Lilungu kwa ajili ya ujenzi wa shule nyingine ya msingi. Tumepata shilingi milioni 53 na laki 1 kwenye shule ya msingi Vijeni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Lakini tumepata shilingi milioni 53 na laki 1 kwenye shule ya msingi ya Magomeni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mradi wa BOOST. Ninaamini kwenye kata Magomeni tutakwenda kufanya vizuri, tutaendelea kusimamia tena, thamani ya fedha na matumizi itaonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Magomeni tunatamani tuwe mfano kabisa, mfano mwema wa usimamizi wa miradi ya serikali.
Pili, niishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri. Kwenye kata yangu ilani yake inatekelezwa vizuri, haswa nyanja za elimu, afya na barabara. Serikali imeweza kutupatia milioni 140 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 7 na shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali zahanati pale upanuzi wake, na zingine zimekwenda kwenye barabara. Na hii yote inatokana mapato ya serikali kuu na mapato ya ndani ya manispaa. Baada
Tupongeze Chama cha Mapinduzi jamani, tafadhali. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hapo nimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyofanya kazi ya kuweza kutatua changamoto za wananchi wake, halali usingizi, anafanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia nikupongeze wewe kadiri unavyoweza kuiongoza manispaa yetu ya Mtwara Mikindani, na hii ni sambamba kwamba tumepokea shule ya msingi Mitengo milioni 45 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya msingi, na hii ni ofisi yako baada ya kuona kwamba kuna mahitaji ya kurekebisha yale madarasa ambayo ni shule tangu mwaka ya mkoloni hajawahi kutengenezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni pongezi kwako, mkurugenzi na wafanyakazi wote wa halmashauri manispaa Mtwara Mikindani.